Jukwaa la Walimu Wazalendo wilayani Temeke limesema litaendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na utashi wake wa kuweka kipaumbele katika uwekezaji miundombinu ikiwemo ujenzi wa shule mpya za msingi na sekondari pamoja na ukarabati wa madarasa wilayani humo. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kongamano hilo la walimu wazalendo wilayani Temeke, mkuu wa wilaya Temeke Sixtus Mapunda amesema katika kipindi cha miaka mitatu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko pamoja na maboresho makubwa katika sekta hiyo na kuamsha ari na bidii kwa walimu na kuwezesha ongezeko kubwa la ufaulu kwa wanafunzi.
Na niwahakikishieni katika uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha kusema naye ameshaonyesha mapenzi ya dhati kwa walimu. Rais wetu ana imani na ninyi walimu, anawategemea, tusimwangushe. Hatuna budi kumshukuru, kumpongeza na kumtia moyo.
Kama meya nimeona maslahi ya walimu yameguswa kwa kiasi kikubwa na maisha ya walimu yamekuwa yakiimarika siku hadi siku. Lakini ukiacha hiyo, Mheshimiwa Rais amegusa miundombinu katika shule zote za Temeke, za msingi na za sekondari, na ukigusa miundombinu pia ni kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa walimu. Kwa hiyo kwa yote hayo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, walimu wa Temeke leo wamekuwa na kongamano la kupongeza juhudi hizo na kuipongeza serikali.
Daha Josefu ni mwenyekiti wa jukwaa hilo la walimu wazalendo wilayani Temeke amesema ari na bidii ya walimu katika wilaya hiyo imeongezeka maradufu, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia ambaye pamoja na maboresho lakini pia ameongeza ajira katika kada hiyo ambapo walimu zaidi ya 12,000 wanatarajiwa kupata ajira mpya.
Tumeguswa na kazi za kizalendo ambazo anazifanya mama huyu ambaye ni namuita ni mzalendo mwenzetu, Mama Samia, Rais wa Tanzania, daktari wetu mpendwa, anafanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, hususan katika sekta ya elimu ambayo hasa sisi walimu tunafanya kazi.
Juzi hapa mfano ametangaza ajira nyingine, katoa kibali cha watu 46,000 kuajiriwa, lakini walimu peke yake ni 12,000 ambao watakwenda kuajiriwa, na sio kwamba ni mara ya kwanza, amekushafanya hivyo. Kwa hivyo yako mengi, nikianza kuyasema hapa sitayamaliza. Sasa kwa mjumuiko wake huo ndio ambao umepelekea na sisi kuweza kumshukuru kwa lengo moja tu la kumshukuru, kumpongeza, kumtia moyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie